Kama mnavyojua pia, wiki hii serikali imeendelea na juhudi zake za kukabiliana na ugonjwa wa korona. Mnafahamu ugonjwa wa korona ni janga la kitaifa na ni vizuri kila siku tuwe tunawapa kinachoendelea. Serikali imeendelea kuwahimiza Watanzania kutoa elimu, kuchukua tahadhari, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, kutumia barakoa, kuto kwenda kwenye mikusanyiko, kuepuka mikusanyiko, lakini pili kufanya mazoezi, zaidi ya hapo kupokea chanjo. Chanjo zinaendelea kutolewa. Hivi ninavyozungumza nanyi tayari Watanzania zaidi ya 345,000 wameshapata chanjo. Zoezi linaendelea. Kazi kubwa inafanyika sasa kutoa chanjo sasa kwenye vituo vile tulivyokuwa tumevitaja kwenda vijijini. Kampeni kubwa inayofanyika sasa ni kwenda vijijini kuwafikishia Watanzania chanjo vijijini ili mtu asifunge safari kwenda kupata chanjo. Matarajio yetu ni kwamba chanjo hii sasa Watanzania wengi wataendelea kuipata, na wataalamu wanaendelea kutuambia wale ambao hawajachanjwa wakiumwa, wakifika hospitali wanakuwa na hali mbaya sana na wengine wanapoteza maisha. Waliochanjwa wakiumwa wakifika hospitali unatibiwa, unarudi nyumbani na upate madhara makubwa kwenye mwili wako kama ambavyo ungepata kama ungekuwa haujachanja. Lakini pia pamoja na hayo yote, kupitia huduma hizo za mkoba, kama nilivyosema, sasa katika vituo mbalimbali pia huduma hizo zinapelekwa. Serikali, moja kati ya vitu ambavyo inaviangalia kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wiki ya uchanjaji. Utaratibu huu sasa unaandaliwa, unakamilishwa. Bila shaka mwishoni mwa mwezi huu wa 9 ama mwanzoni mwa mwezi wa 10 tutakuwa na wiki ya uchanjaji, ambapo sasa viongozi wetu wa nchi nzima watashiriki moja kwa moja kwenye wiki hiyo kuhakikisha Watanzania wengi wanapata chanjo ili kuepuka na madhara ya ugonjwa huu. Tumefika asilimia kama 34 ya zile chanjo 1,054,400 zilizoletwa. Kama nilivyosema, Watanzania takriban 345,000 wameshapata chanjo hiyo. Matarajio yetu twende mbele zaidi, lakini pia serikali inaendelea kuangalia namna ya kuleta chanjo zingine ili Watanzania waweze kupata chanjo. Lakini moja kati ya mambo makubwa wiki hii yaliyotokea, wote mmesikia, Shirika la Fedha Duniani IMF limeidhinisha maombi yetu yale ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kusaidia kwenye maeneo mbalimbali yaliyopata madhara kutokana na Uviko 19. Unafahamu dunia ikiwemo Tanzania imepata madhara, maeneo ya uzalishaji yameathirika, maeneo ya utalii yameathirika, maeneo ya huduma za kijamii yameathirika. Kwa hivyo serikali iliamua kuomba fedha hizo kiasi cha dola milioni 567.25, kama trilioni 1.3 kutoka IMF. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, fedha hizo hatimaye sasa zimeidhinishwa na bodi ya wakurugenzi na ziko tayari kuletwa nchini kwetu kwa ajili ya kusaidia kuimarisha maeneo hayo. Tunategemea kwenye eneo la elimu kwa mfano, tujenge vyumba vingi sana vya madarasa ili watoto wetu wasikae chini, tutengeneze madawati, tuwe na miundombinu mizuri ya elimu, watoto wetu wasome katika maeneo mazuri. Tayari kuna fedha ambazo zimetolewa, mnafahamu fedha zile za mshikamano, fedha za tozo. Kuna madarasa, vyumba vya madarasa takriban 560 vinajengwa. Sasa fedha hizi pia zitakwenda kuongezea juhudi hizo, lakini pia tunataka kutekeleza miradi ya maji. Mnafahamu kusipokuwa na maji ya kutosha, ugonjwa huu wa korona unaathiri watu wengi, kwa sababu tunahitaji usafi sana, watu wanawe kwa sabuni na maji yanayotiririka. Kwa kuna miradi ya maji inakwenda kujengwa kupitia fedha hizi. Lakini pia tutakwenda kuimarisha sekta ya utalii, kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya utalii na maeneo mengine, watalii wetu wakienda kule kwenye vivutio vyetu vya utalii wawe salama. Zaidi ya hapo pia kutekeleza ule mpango wetu ambao niliwaambia kabla wa kujenga kiwanda cha kuzalisha chanjo za binadamu. Si lazima ziwe chanjo tu za corona, itakuwa chanjo ya corona mojawapo, lakini nchi yetu sasa inakwenda kuanza safari ya kuzalisha chanjo zake yenyewe, chanjo mbalimbali. Na hapa tunakwenda kutumia takriban shilingi bilioni 83 kuhakikisha tunajenga kiwanda hiki cha kuzalisha chanjo kwa ajili ya Watanzania. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, lakini pia wiki ya uchanjaji itakapoanza tujitokeze kwa wale ambao hawajachanja na hasa wale ambao wako kwenye umri na makundi hatarishi, wenye umri wa zaidi ya miaka 50, wenye magonjwa sugu, wale wanaohudumia watu wengi, askari, madaktari, wauguzi, walimu. Ni vizuri tukapokea chanjo hii tujiepushe na madhara yanayotokana na kutokuchanjwa. Jambo jingine, ndugu zangu waandishi wa habari,